Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambaye Bwana ametupa, ambaye tunamtukuza kwa yeye kutupa kuiona siku ya leo. Wacha tumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema hii ya pekee na ya ajabu ambaye tumeweza kuiona siku. Kabla tujaingia katika tafakari yetu ya siku. Mtakatifu, mtakatifu unayeishi na kudumu milele, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu unayetupenda, umetupa neema ya pekee, umetukirimia haki ambayo ni ya pekee na ya ajabu, ambayo umetupa kuishi katika siku ya leo kwa kuiona tukiwa wazima wa afya na uzima ukiwa umejaa tele ndani yetu. Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu na tumeuona uaminifu wako ukiwa ngao katika maisha yetu, hata ukatulinda usiku kucha. Asubuhi ya leo tumeiona tukiwa na ushindi mkuu ndani yako Kristo. Tujiweka wakfu mikononi mwako Bwana. Roho Mtakatifu, tujitisha chini ya mkono wako ulio hodari katika siku hii ambayo umetupa kuiona Bwana, ikawe yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari Bwana, ukapate kusema nasi kupitia neno lako ambalo unatupa siku ya leo tuweze kulitafakari. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tafakari yetu ya siku ya leo tunakwenda kuipata katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 16 na kuendelea. Leo ni siku ya pekee na ajabu ambayo Bwana anatupa neema ya kuiona siku hiyo, ambaye anatupa neno lake la kusema nasi. Anasema katika Wakorinto hii wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila zao. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima, ya kwamba ni ya ubatili. Basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu. Neno la Bwana linakuja kwetu siku ya leo, ambaye ni siku njema, Jumamosi inayopendeza, ambaye Bwana anasema nasi tena kupitia Roho wake. Anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hili ni jambo la msingi ambalo Bwana anatutafakarisha siku ya leo ili tuweze kupata ufahamu, na pia anatukumbusha ili tuweze kukumbuka. Tunavyoishi duniani, mara nyingi tunafika mahali pa kujisahau kwamba sisi ni mali ya mtu. Sio kwamba ni mali yetu sisi wenyewe, bali ni mali ya mtu ambaye anahusika na sisi. Kwa hiyo anavyosema kwamba hamjui ya kuwa nimekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu ili kuthibitisha kwamba sisi ni mali ya nani. Hakuna mtu anayeweza katika hali ya kibinadamu akatoka huko anakotoka akabeba begi lake akaja nalo akafungua nyumba ya mtu akaingia ndani akaweka. Mwenye nyumba akija lazima atakutana na hilo begi ambalo yeye halijui. Na sana sana ataingia mashaka, nani amekuja, labda ni mali ya wizi, atalitoa atalitupa. Sasa Bwana Yesu alipokuja duniani alijitoa kwa ajili yetu. Alitoa nafsi yake akaisalimisha kwa ajili ya umauti ili sisi tuweze kupata uzima milele, kwa maana turudi katika ile nafasi yetu, kwa sababu Sio kwamba amekuja kutuokoa kwamba alikuwa hajui sisi ni wakina nani. Anatujua, maana ndiye muumbaji. Anatufahamu, maana ndiye aliyetuumba. Na ukisoma katika kitabu cha Mithali, soma kitabu kile cha Mithali, inaeleza ni jinsi gani ambavyo sisi tumeumbwa, tumetengenezwa na Bwana mwenyewe. Kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye alituumba kwa kusudi lake, alitutengeneza kwa kusudi lake, alitufanya kwa kusudi lake. Alijua anatutengeneza na akatufanya jinsi tulivyo kwa kusudi lake. Biblia inasema, ukisoma Mithali sura ile ya 8 anasema, Mithali sura ile ya 8 kuanzia mstari ule wa 20, nitaanzia hapo. Anasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Mwanzo wa njia yake, kwamba wakati anapoanza alikuwa naye. Anasema, kabla ya matendo yake ya kale nalitukuka tokea milele tangu awali. Kabla haija kuwepo dunia, wakati visipo kuwepo vilindi nalizaliwa, wakati visipo kuweko chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa, nalikuwa alipokuwa hajaumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipozithibitisha mbingu nalikuweko. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Ikawa furaha yake kila siku, kifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu. Sikiliza, huyu ni Bwana. Kabla uumbaji wa kutuumba sisi alikuwepo. Bwana anasema ya kwamba alikuwa stadi wa fundi. Tukisema sisi ni mali ya Bwana na vyote vilivyoko duniani ni mali yake. Na ndio tunaona mahali hapa kwamba kabla hajaweka milima, hajaumba milima, kabla chanzo cha mavumbi havijakuwepo, kabla mbingu haijathibitishwa, yeye alipozithibitisha mbingu yeye alikuwepo. Alipopiga duara katika uso wa dunia alikuwepo. Ndio maana anasema kwamba yeye alikuwa stadi wa fundi. Na zaidi ya yote anasema alipoweka sheria yake kwenye bahari na kuiamuru bahari isivuke mipaka, alikuwepo. Yeye ndo aliweka hizo. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba sisi kama uumbaji wake Mungu ni mali yake. Ni mali yake. Na ndio maana alipomuumba mtu, kama aliweza kuweka sheria kwa uumbaji wake, kwa maana vionekanavyo, akaweka na sheria pia kwa mtu. Na sheria ile aliyoweka kwa mtu, uumbaji wake mwingine haujavunja sheria hiyo, ila mtu aliyeumbwa kwa sura yake akavunja sheria. Na alipovunja sheria ndio akafukuzwa akaenda mbali. Kwamba Yesu Kristo amerudi kuturejesha katika nafasi. Ndio maana anasema kwamba Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwamba kama ulikuwa umesahau, wacha nitumie tafakari ya leo kukukumbusha kwamba wewe sio mali yako wewe mwenyewe. Usione kwamba wewe umetosheka hapa duniani, ukajitosheleza hapa duniani, ukafikiri kwamba wewe ni Mungu wa wewe mwenyewe. Hapana.
Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, anatenda, anaweza, anafanya. Na ni kwa utukufu wake Mungu ndio sisi tupo tunaishi. Ni kwa uweza wake Mungu ndio sisi tuko tunaishi. Na ameturejesha mikononi mwake baada ya kuasi. Ndio maana ya wokovu upo. Yesu Kristo alikuja kuturejesha katika nafasi yake. Achana na mambo mengine unayoyaona hapa duniani. Shetani amepanda magugu. Hata yamepandwa ndio sasa unaona kwamba kuna mchanganyo wa ajabu. Lakini nataka uchukue hii original. Uchukue hii halisi iliyo halisia. Uweze kutambua kwamba wokovu manake ni kitu gani. Kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Na anakaa ndani yetu kwa sababu sisi ni nyumba yake. Hakuna mtu anayeweza kuchukua kitu ambacho sio cha mwenye nyumba akakiweka ndani. Na kama Mungu anakaa ndani yetu, ina maana ataingia na vitu vyake. Hawezi kukaa ndani ya moyo wako, hawezi kukaa ndani yako mwanadamu na mali ya shetani ikiwa ndani. Naomba hilo kanisa tulifahamu, na wewe ambaye hujampa Yesu maisha ulifahamu kwamba hakuna kitu kama hicho. Huwezi kukaa kwenye mchanganyo wa dhambi alafu ukasema kwamba Mungu anakaa ndani yako, ukasema Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna, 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 hakuna. Uwezo wa Mungu unatosha. Bwana umejitosheleza, ana mali zake. Yeye anapokuja kukaa huku ndani yetu, ana vitu vyake anataka kuvitumia humu ndani yetu. Tunda la Roho Mtakatifu yatumike ndani yetu. Leo inakuwaje? Twafukuza matunda, twaondoa mabegi yake, twayatupa nje, twachukua mabegi ya shetani twayaweka ndani. Wewe unafikiri mwenye nyumba atayakubali? Hawezi kuyakubali, hawezi. Sasa usije ukakaa katika maisha ya dhambi ukafikiri kwamba Mungu atachukuliana na wewe. Ndio maana anasema mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi, ndilo sisi. Sisi ndio hekalu la Mungu, tena ni hekalu takatifu ambalo Bwana amejitakasia kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale Calvary. Amejitakasia kupitia mateso yake pale Calvary. Amejitakasia kupitia kujitoa kwake, hata akasema imekwisha, kwamba sisi tuweze kufaa, tuweze kustahili kubeba matunda yake, vitu vyake, tuweze kustahili, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Sema hekalu lake ni takatifu. Na ndio maana anasema pia katika waraka wa kwanza sura ile, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 16, ya kwamba imeandikwa, kwa sababu imeandikwa, mimi ni mtakatifu na wapasa muwe watakatifu. Wacha neema yake Mungu ikaweze kututosha. Wacha utukufu wake Bwana ukatuangazie na kuwa pamoja nasi, kwamba ili utukufu wake Bwana uonekane kwa nje, inategemea na vitu vilivyoko ndani yangu. Mali ninayohifadhi ndani yangu, haya masanduku ni ya nani? Utukufu hauwezi kuonekana kama mali ya Mungu haiko ndani yangu. Nasema mstari wa 18, mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye haki, mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Yale ambayo tunayoyajua sisi, yako mambo yetu ambayo tunayajua sisi, ambayo tumejiwekea sisi, tumejihalalishia sisi kwamba ndio sahihi. Lakini nasema na wewe, tafuta kuyachua mapenzi ya Mungu. Maana nasema mtu na asijidanganye, asijidanganye, sijidanganye mwenyewe, kwa sababu Mtu akijiona kwamba ana hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila hiyo. Adui anawanasa wenye hekima ya dunia, ambao wanaofikiri kwamba mtu anaweza kutumia hekima ya dunia akachukua vihifadhi vya dunia akaviweka katika kibao cha moyo wake, alafu akafikiria kwamba Bwana ataviridhia. Nataka kusema na wewe, Biblia imesema hapa kabisa, na hilo tulijue kwamba mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Aliye na hekima kuliko wale wenye hekima wote duniani, lakini hekima ya kibinadamu, na akubali sasa kuwa mpumbavu ili aipokee hekima ya Mungu itakayompa yeye kujua yale anayoyaishi ni ya dhambi. Mtu mwenye hekima zote zilizopita duniani, lakini ni mzinzi, na aje akajifunze na akapokea hekima kutoka kwa Mungu, awe mpumbavu, awe mchinga kwa mbele za Mungu, akajifunze kutoka kwake, kama anavyosema Mathayo sura ile ya 11 mstari ule 28, 22 mpaka 28, 29, kwamba jifunzeni kutoka kwangu jamani, nira yangu ni nyepesi. Ukikubali kufungiwa na nira ya Yesu, utaipokea hekima yake ya namna gani ya kuishi. Kwa hiyo mwenye hekima ya dunia, mwenye hekima iliyo ya dunia hii iliyojaa ndani yake, lakini bado ni muongo, kaitafute hekima ya Mungu, bado haujafika. Kama mtu yuko katika dunia hii na ni mchafu, lakini ana hekima ya kibinadamu, nasema kajifanye kuwa mpumbavu ili uweze kupokea hekima ya Mungu itakayokuwezesha kuishi kama mfalme hapa duniani. Kwa maana utakuwa mwana wa mfalme na utaishi wewe kama mfalme hapa duniani. Wacha neema ya Mungu ikutoshe na uweze kuelewa haya. Kwa hiyo sisi ni hekalu la Mungu. Ni hekalu la Mungu kwa sababu tangu mwanzo alituumba tuwe hivyo, na alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Kumbuka alipuliza pumzi yake ndani ya mtu, na pumzi hiyo ilipopulizwa ndani ya mtu, mtu ndo akawa nafsi hai. Kwa maana yake ni kwamba sisi ni mali yake. Hauwezi kukimbia, hauwezi kukwepa, hauwezi enda mahali. Hata ukajifanya kwamba una akili sana, hata ukajifanya unajua sana, hata ukaweka maarifa zote, kwa kusanya maarifa zote ulimwenguni, ukaweka katika ufahamu wako, ukasema hivi ndivyo ilivyo. Nasema walikuwepo wenye maarifa, walikuwepo wenye hekima, walikuwepo, lakini waliondoka walipomwacha Mungu. Kuangalia Sulemani, alikuwepo, Mungu akampa hekima, lakini akaweza kuamua katikati ya wakuu ambao walikuwa wako katika nchi ile ya Israeli, na yeye akaamua na akahukumu. Angalia hekima iliyo ya ajabu ya kutoka kwa Mungu. Wale makahaba wawili wamelala kitanda kimoja, kila mmoja na mtoto wake, alafu mtoto mmoja akalaliwa na mama yake akafa. Akawa mjanja, akatumia hekima ya dunia, akatumia maarifa ya dunia, akatumia hekima, akili za kidunia. Akasema nitambadilisha mtoto huyu, nimpeleke kwa mamake huyo, nimchukue yule, kwani atajuaje? Watoto si wachanga hawa, watoto wakiwa wachanga wanafananaga bwana. Kamchukua kamweka pale. Kamchukua yule akamweka hapo kitandani kwake. Akaanza, akaendelea kukaa naye kama ni wa kwake. Lo, asubuhi imefika, yule ambaye ndo amewekewa mtoto kuamka anakuta mtoto wake amekufa, huyu aliyowekewa. Kasema mambo gani haya? Mtoto huyu amelala mzima, amekufa asubuhi ya leo. Lakini alivyomchunguza sana, kagundua kwamba huyu sio mtoto wake. Nataka kusema na wewe, hekima ya Mungu ina alama ina alama. Watoto wa Mungu wana alama, alama ambayo inamtambulisha kwamba huyu ni wa kwangu na huyu sio wa kwangu. Ndio maana nasema sisi ni hekalu la Mungu. Tukiharibu tutaharibiwa, kwa sababu tumewekwa alama, tumewekwa alama. Ndio maana yule mama akasema huyu sio mtoto wangu, wa kwangu ana alama.
Huyu sio wa kwangu, wa kwangu ana alama. Ndio maana wewe unayejiita kwamba wewe ni mtu wa dini, unaenda kanisani, unaimba, unahubiri, lakini unaishi katika dhambi. Nataka kusema hivi, kuna alama imewekwa ndani ya wana wa Mungu, alama ambayo inatambulisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Je, hiyo alama iko kwako? Alama hiyo unaipokea kupitia wokovu. Mpaka siku ukimpa Yesu maisha yako, ndio alama hiyo utaipokea. Bila kumpa Yesu maisha, alama hiyo hautaipata. Maana ni alama pekee inayoachiwa baada ya wokovu. Ndiposa inaachiwa katika ulimwengu wa roho, ndiposa inawekwa katika paji la uso wako, ndiposa inakuandika jina. Ndio maana unakuwa na jina kwenye paji la uso wako, jina lisiloonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini jina linalosomeka katika ulimwengu wa roho kwamba wewe ni mwana wa mfalme. Na Bwana ndio unapoishi sasa katika maisha yako Bwana, ndiposa sasa hata shetani anapokuja akikutembelea katika ulimwengu wa roho, aha, anaona alama, anasema huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Hauwezi kutembea na dhambi unazoishi alafu ukasema wewe ni wa Mungu. Sikiliza nikwambie, mapepo yanaufahamu, mapepo yanajua, maana yalikuweko mbele za Mungu mwanzo. Shetani anajua, maana alikuwepo mbele za Mungu mwanzo. Ndio maana hata wakati kina Paulo walipokuwa wanahubiri, walikuja wale wakasema, wakajifanya kwamba wao wanasema kwa neno la Mungu, lakini kwa sababu kuna alama, ile alama Paulo hakuiona kwa watu wale, ndiposa akawakemea, akawakemea, akawakemea. Pamoja na kwamba maneno aliyotamka kwa ajili ya kina Paulo yalikuwa ni mazuri, lakini roho iliyotamka hiyo haikuwa imetokana na Mungu, kwa sababu Paulo aliona alama isiyo ya Mungu juu ya paji la uso wa wale watu. Kwa hiyo tunayo alama. Sikiliza nikueleze. Ndio maana hata Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wanaelekea kule katika ule mji, wakakutana na yule mwenye kichaa, yule Mgerasi mwenye kichaa. Na yule Mgerasi, yale mapepo yaliyokuwa ndani ya yule Mgerasi, jamani, yalimuona Yesu. Ndiposa walikimbia wakaanguka wakasujudu, wakasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Mbona umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Waliona alama kwa Yesu. Na Yesu Kristo aliyetuzaa katika ulimwengu wa roho, akalizaa kanisa lake katika Golgotha, akalizaa kanisa lake pale Calvary, alitupachika alama, alama ya utambulisho ambayo katika ufalme wa giza unatutambua. Nisikilize nikueleze, wewe lazima utambuliwe na ufalme wa shetani kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Je, swali linakuja, shetani anakutambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Ama umebeba mali yake ndani? Hayo masanduku yake ambayo yaliyowekwa huko ndani yako, mbona utafuti nani aliyoyaweka? Mbona unakumbatia mali ambayo ni ya wizi? Ujue ukikutwa na mali ya wizi, wewe ni mwizi. Yesu Kristo aliwaambia wale watu Wayahudi ambayo walikuwa wanatafuta kumuua, wakasema, wewe unatueleza mambo gani? Sisi ni watoto wa Ibrahimu, wewe unatuambia. Akawaambia, najua sana nyinyi ni watoto wa Ibrahimu katika mwili, lakini mimi nasema katika roho. Wewe nyinyi ni wana wa Ibilisi. Ni wana wa Ibilisi. Maana yake mwasema hayo ni muongo, ni baba wa uongo. Na nyinyi sasa kama mnasema ni mwana wa Mungu, mbona mwatafuta kuniua? Kwa nini mwataka kuua? Kwa sababu walikuwa wana masanduku ndani yao ambayo hayatokani na Mungu. Vitu vilikuwa viko ndani yao vilikuwa vitokana na Mungu. Ile roho chafu iliyokuwa ndani yao ndio ilikuwa inawasukuma kuyafanya yale ambayo walikuwa wameyafanya. Na Yesu aliwajua kwamba nyinyi, hata Yohana aliwaambia katika Mathayo ile sura 3 akasema, nyinyi, nani aliyewaambia nyinyi kwamba mnaweza mkaikimbia hukumu ya Mungu? Nani aliwadanganya? Nani aliwaambia hivyo? Kwamba mwaweza mkaikimbia hukumu ya Mungu? Hamwezi. Hamwezi. Ili muweze kuikimbia hukumu ya Mungu, lazima muwekwe alama, lazima mpigwe alama, lazima mpigwe alama, lazima mpigwe alama. Na alama ile unapopigwa, kile unavyoendelea kuishi ndivyo inavyoendelea kung'ara. Na unavyoendelea kuishi, kuondoka na kuendelea kuishi, kuwaza mawazo mabaya na kuishi mawazo mabaya, matendo mabaya, inaendelea kufutika. Wako watu alama zao zilishafutika, lakini wamebaki na maneno ya ukiri. Bwana, mimi ni mwana, Bwana, mimi nimeokoka, mimi nasali kanisa fulani, mimi ni huyu, mimi ni yule. Lakini mbona uzinzi umejaa ndani yako? Mbona chuki imejaa ndani yako? Mbona hasira imejaa ndani yako? Wewe unayesema ya kwamba wewe umewekwa alama na Kristo, wewe unayesema kwamba umepokea chapa ya Kristo, kama Paulo alivyosema, mtu asinitaabishe, maana mimi nimebeba chapa ya Kristo.
Chapa ya Kristo ndio nimeibeba. Wewe una ujasiri gani ya kusema kama Paulo? Paulo alikuwa na ujasiri huo, na hata akafika mahali akasema, jamani, msinitaabishe. Hakuna mtu usinisumbue wewe. Unanisumbua kwa sababu gani? Mimi nina chapa ya Kristo Yesu. Wewe kama unataka unga treni, unga treni, unga bogi, tuendelee, maana kichwa ni Kristo Yesu. Akataka kutokutaka kukubaliana. Paulo akasimama katika hilo. Ndio akasema, akawa na guts za kumwambia Timotheo, we nimekuandaa ukasimame, maana umebeba alama na chapa ya Kristo. Angalia, mtu asiudharau ujana wako, mtu asikudharau, mtu asikudharau. Ndio akamwambia, mimi wakati wa kumiminwa umefika, naondoka zangu, lakini wewe utasimama na kufanya. Je, Yesu anaweza akakukabidhi kazi kama alivyomwambia Petro, wanipenda? Chunga kondoo zangu, walishe kondoo zangu. Yeye anaweza akakuthamini na hilo? Ama wewe ni mraruaji, ni fisi? Ama wewe ni fisi uliyevaa vazi la kondoo? Sikiliza nikueleze na kukumbusha leo, wewe ni hekalu. Nakupa tafakari leo, wewe ni hekalu. Bwana anatutafakarisha leo, wewe ni hekalu. Tambua hilo kwamba wewe ni hekalu. Ni hekalu la Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye kwa sababu ni mtakatifu, hekalu hilo linapaswa liwe takatifu. Hiyo ndio tafakari yetu ya leo. Hekalu lapashwa kuwa takatifu. Hiyo ndio tafakari yetu ya leo. Hekalu inapashwa kuwa takatifu. Na wewe ukaichunguze nafsi yako, ukaichunguze mwili wako, chunguza na uweze kuona nini ambacho kinaleta majuto kwako. Angalia kinacholeta majuto kwako, kwa sababu hekalu ni takatifu. Hekalu ni takatifu, na sisi ni hekalu, na sisi twapaswa kuwa watakatifu. Ndio maana anasema mtu akiliharibu hekalu, mstari wa 18, kiliharibu hekalu naye atamharibu. Hatutaki kuharibiwa na Mungu. Wako watu ambao tayari walishaharibiwa hapa duniani kabla ya kuingia kwenye moto. Huo ndio uharibifu ambao Mungu anasema atamharibu mtu, kwa sababu duniani bado neema yake ipo. Mtu huyu anaweza kapata nafasi kama yule mwizi alivyopata pale msalabani, lakini usingojee nafasi hiyo, maana hujui kifo chako kitakukuta wapi. Kubali kutengeneza leo na kubali uwe takatifu mbele za Bwana. Kubali utembee kama mweza na mlinzi kwa ajili ya sanduku la Bwana lililokaa ndani yako, na kwa utukufu wake Mungu Baba atatujalia neema. Nataka niombe baada ya kuisikiliza tafakari hii. Niombe na wewe ambaye unasikia kwamba moyo wako umeyeyuka, unasikia kama vile nafsi yako imechanganyikiwa, unasikia kama vile hauna uhakika hata na wokovu, pamoja na kwamba unakiri umeokoka. Leo hii ukiulizwa baragumu ikilia utaenda, hauna majibu. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe pia na wale ambao hawajampa Yesu maisha yao, ili kwa siku ya leo katika tafakari hii mioyo yao ikageuke waweze kupokea chapa ya Kristo, ili chapa hiyo waweze kuishi katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nitaomba na watu hawa wawili, alafu nitaomba kwa ajili ya wote. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha, ambaye unataka kuingia katika kundi hili, upokee ile alama itakao kuwezesha wewe kuonekana katika ulimwengu wa roho kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ukaishi katika hilo. Fuata maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba rehema zako. Ukanitakase kwa damu yako takatifu. Naomba andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, wala usihesabu hatia zangu, bali kumbuka rehema zako na fadhili zako, na ukaniponye na mikono ya uovu, ukaniokoe kwenye mkono wako ukanihifadhi. Nipe Roho wako Mtakatifu akakae na mimi na akanisaidie, kaniongoze, kanifundishe, akanishauri, akanifariji. Sante Bwana Yesu kwa kuwa umenipokea. Nami Bwana ninakubali kuwa mwana kwako, ukanifundishe kuishi katika njia zako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Wacha damu yako takatifu ikafanye kazi ya ukombozi kwa watu hawa, damu iliyomwagika pale Calvary, ili watoto wako wakapate kuwa safi, wakasafishwe na makorokoro yaliyokuwa ndani yao kutoka kwa adui Bwana yakafagiliwe na kuondolewa, ili maisha yao yakaanze upya nawe. Kwa utukufu wako Baba, na waweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Amina. Nataka niombe na wewe ambaye maisha yako umeokoka lakini bado huna uhakika na wokovu kutokana na maisha unayoishi. Funga macho yako na ukaseme, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeihalifu sheria yako, nami najiweka wakfu mbele zako Bwana, ukanitakase kwa damu yako takatifu. Ninaomba Bwana ukanisamehe katika njia ambazo nimeziendea zisizofaa mbele zako. Naomba unitakase kwa damu yako takatifu. Naomba unirehemu. Naomba ukanisimamishe kunako nafasi yako, ukanirejeshe tena nikasimame katika nafasi yangu kwa utukufu wako Baba. Nimeomba na kuamini. Nikiomba Bwana ukaanze nami tena siku ya leo, ukanirejeshe mbele zako, mikononi mwako, ukanishike na ukanihifadhi. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu nalibariki jina lako kwa uweza wako wa pekee. Asante kwa ajili ya makundi haya mawili pamoja na kundi la tatu pia, ambalo Bwana watoto wako kila mmoja anahitaji kupokea baraka kutoka kwako. Nami Baba nataka niachilie baraka zako kwa watoto wako katika siku hii leo ya Jumamosi, ili kila mmoja ambaye umemkirimia neema hiyo ya kuiona siku ya leo akakutane na baraka zako katika maisha yake. Na ndio maana tumeanza katika kutengeneza asubuhi ya leo, ili Bwana yale ambayo yamekaa ndani yetu yasiyofaa, masanduku ya adui ambayo tumeyahifadhi ndani yetu bila kujua yamebeba nini ndani, bila kujua kwamba yamebeba mauti ndani. Wakati tulipokuwa tunajifurahisha katika dhambi, tu hatukujua kwamba ndani yake kulikuwa na sumu ambayo ndio ndani ya sanduku hilo Bwana kulikuwa na mali ya wizi, mali mabaya. Lakini Yesu umeturehemu na kuturejesha katika nafasi. Tunajiweka wakfu mikononi mwako Bwana, ukaanze na sisi. Na ni kwa utukufu wako tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako ikatoshe kila mmoja katika maisha haya. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Asante kwa ajili ya baraka zako ambazo Bwana umetubariki siku ya leo. Watoto wako ambao umetupa kuiona siku ya leo, tupe kushiriki baraka hizi mpaka tunakapomaliza siku ya leo. Pia ukatuhifadhi na kuendelea kutuhifadhi. Ninaomba neema yako ikatoshe katika ulimwengu wanaokujua na wasiokujua, ili Baba wasiokujua wakavutwe na hilo waweze kujua wewe. Naomba ukanyeshe mvua yako kwa wanaokuamini na wasiokuamini. Mkono wako usioshindwa ukapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimekubariki Mfalme, kwa kuwa umetubariki. Asante kwa uaminifu wako, nasi tuipokea siku hii njema iliyojaa nuru katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Siku ya leo twaibariki, na ibariki Jumamosi yangu, na ibariki Jumamosi ya kanisa lako, na ibariki Jumamosi ya kila mmoja. Siku ya leo iwe siku ya pekee na ajabu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki sote. Amen.